Tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji wa Star TV, karibu sana sana sana. Mungu akubariki wewe ambao umechukua nafasi yako na muda wako kutuangalia. Karibu sana kwenye kipindi chetu pendwa. Leo Bwana Mungu ametupa neema. Tuko na mtumishi wa Mungu ambaye kwake tutaenda kujifunza vitu vingi vinavyohusu huduma, lakini pia anajishughulisha na mambo mengi ya kijamii. Kwa hiyo leo tutaenda kuona vitu hivyo. Karibu sana, uendelee kutufuatilia. Uko na mimi mtangazaji wako Stella Shao, karibu sana. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana sana sana, jisikie upo huru. Nia ni kujifunza, lakini kuelewa vitu vingi zaidi ambavyo unavifanya. Pengine labda kuna watu wanakufahamu lakini hawajui unajishughulisha na nini, unafanya nini. Karibu sana, ujitambulishe majina yako, lakini na vitu muhimu ambavyo unavifanya. Karibu.
Asante sana. Kwanza ni shukuru mtazamaji ambaye anaangalia kipindi hiki kizuri kabisa, na Mungu aendelee kumtunza na ubarikiwe wewe ambaye uko nyumbani muda huu.
Okay.
Kwa majina yangu mimi naitwa Evangelist MC Sarah Mvungi, ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameweka talanta nyingi ndani yangu. Ya, unaweza ukanikuta kuwa nikiwa MC. Yes, nafanya kazi ya UMC kwa ujuzi wa hali ya juu kwa sababu nimeanza kazi hiyo na zaidi ya miaka 20 sasa nafanya kazi ya UMC.
Okay.
Lakini pia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ila kwa sasa hivi kidogo nimepumzika kwa sababu nina binti ambaye Mungu amembariki, anachukua talanta zangu na nimemrithisha kile ambacho anacho. Kwa hiyo mara nyingi nikijaribu kutunga nyimbo, yeye ndio mwimbaji.
Okay.
Lakini pia mimi niliwahi kuwa mtangazaji.
Okay, karibu sana.
Na binti yangu pia ni mtangazaji.
Hongera. Okay.
Unaona hapo UMC kachukua, utangazaji kachukua.
Unamridhisha tu.
Lakini pia binti yangu ni model, naye niliwahi kuwa Miss Tanga, lakini yeye naye amekuwa model na anaendelea na kazi hizo. Sitaki kumzungumzia sana binti yangu, lakini mimi niseme kwamba Mungu amenibariki kwa talanta nyingi. Kwa hiyo UMC, uimbaji, kuhubiri Injili, hiyo ni huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Mimi ni mwinjilisti na professional yangu mimi ni muuguzi. Nafanya kazi katika taasisi fulani hapa Dar es Salaam. Yes.
Okay. Okay, karibu sana sana. Kwa utambulisho tu mfupi, unadili na jamii, na vitu vya jamii na vitu kama hivyo.
Yes.
Tumezoea kuwaona watumishi wa Mungu wengi wanafanya kazi madhabahuni, labda nyumbani, ana sehemu yake ya ibada, kazi za namna hiyo. Lakini sasa tuna mada fupi ambayo inakuhusu sana kulingana na shughuli zako, yani watumishi wa Mungu kufanya shughuli za kijamii. Kuna umuhimu gani watumishi wa Mungu kujihusisha na mambo ya kijamii au shughuli za kijamii?
Ya, mimi naona ni vizuri sana kwa mtu ambaye wachungaji, wainjilisti, manabii, mitume, mabishop kufanya kazi za kijamii. Yani usitegemee sadaka.
Okay.
Ni jambo ambalo natamani watu wasikie. Watumishi wengi wa Mungu ambao wanaihubiri kweli ya Mungu wanasema haya maneno kila wakati kwamba yani usitegemee sadaka, kwa sababu ukitegemea sadaka unaweza ukajikuta unawapa masharti waumini wako na unakimbiwa kulingana na vile ambavyo unategemea kwamba Sarah Mvungi anapata milioni 1 kwa mwezi, kwa hiyo una uhakika wa 100,000. Je, nisipotoa hiyo zaka? Je, nisipotoa sadaka sawa sawa? Kwa hiyo jishughulishe wewe mwenyewe. Kama Mungu amekupa labda una professional ya kitu fulani, kifanye. Biashara fanya. Kuna watumishi wengi wa Mungu ambao hawategemei sadaka, wanategemea biashara, wanategemea mashamba, wanategemea vitu vingi. Kwa mfano, niliwahi kuongea na Masanja mkandamizaji ambaye ni mtumishi wa Mungu Emmanuel namuita, ni kwamba anategemea biashara, hategemei madhabahu sadaka, anategemea biashara ya mashamba.
Okay.
Kwa hiyo watumishi wengi tujihusishe na jamii. Una kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako au umekisomea, kifanye.
Yeah.
Okay, hiyo imekaa vizuri sana. Lakini leo kuna watumishi wa Mungu ambao kuna baadhi ya vitu wanaviangalia kama dhambi. Unakuta mtu anajishughulisha na kazi, inampa kipato, anasaidia kuongoza maisha yake, lakini akirudi huku kwenye huduma anaichukulia kama dhambi. Kuna baadhi ya kazi ambazo watu wanazifanya, kweli wanapata kipato, hizo hizo mbaya ambazo labda mtumishi wa Mungu anaziangalia, lakini inamsaidia kutoa sadaka, inamsaidia kutoa michango ya kanisani. Hilo unalizungumziaje?
Hapo sijui nisemeje kwamba unajua,
Mfano, wewe ni MC, lakini kila mtu ana karama yake, ana uonaji wake.
yes.
Mwingine anasema ni sawa, na unajua ukumbini wewe umealikwa ufanye kazi, lakini unaweza ukakuta pale ile sherehe ni ya walevi, wanakunywa pombe, wanacheza, wanajiachia na nyimbo zao, pale hakuna utumishi. Lakini kuna mwingine anaweza kaiangalia kwa sura tofauti kwamba labda huyu mtumishi wa Mungu sasa hivi ameingia kwenye dhambi kabisa, yaani kuna mahali nimemkuta, lakini kwenye ile ile kazi bado unamtumikia Mungu, bado unatoa fungu la kumi. Hiyo unaizungumzia vipi?
Acha nikwambie mwanangu kwamba Biblia inatuambia nini?
Okay.
Biblia inasema kwamba kuna nuru alafu kuna giza.
Okay.
Ukiwa gizani na uko sehemu ambayo kuna giza, wewe nuru ukiingia tayari kuna mwanga ambao unatokea. Mimi ni MC ambaye nafanya UMC katika harusi na makongamano na vitu mbalimbali vya kijamii.
Okay.
Ninapokutana na shughuli kama hiyo, nina nafasi kubwa kama mwinjilisti kuhakikisha kwamba kuna mtu anasikia neno la Mungu pale pale.
Okay.
Yaani siwezi kutoka katika ile kazi ingawa kwamba kuna pombe, kuna nini. Yesu hakuja kwa ajili ya wenye haki tu.
Kabisa.
Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Mimi ni mtoto wa Yesu Kristo, na wanasema mtoto wa Mungu ni Mungu. Ina maana na mimi niko katika nuru, lazima niwaonyeshe kwamba pamoja na kwamba ni MC, niko katikati ya pombe, ninaondoka pale wakijua kwamba kuna Mungu anayetakiwa kuabudiwa, anayetakiwa kutukuzwa, anayetakiwa kuhimidiwa. Yes.
Okay, hiyo imekaa vizuri, lakini kwa yule mtu ambaye labda walimkuta kwenye mazingira hayo, labda ni kijana na bado anajishughulisha na kazi mfano wa hizo, labda na mtumishi wa Mungu anamwangalia kwa jicho kwamba hii kazi ni dhambi, hii kazi ni dhambi, hii kazi ni hivi, kulingana na mambo ambayo unafanya kwenye jamii, unamshauri nini mtumishi wa Mungu labda anayeangalia baadhi ya kazi kwa jicho hilo, afanye aone ni kawaida, ili tuwe na watu kwenye jamii ambao wanamtumikia Mungu lakini kwa kufanya kazi, kuondoa ule utata kwamba kazi hii, kazi hii, kazi hii.
Yeah.
Maana
Mimi nasema hivi, kila kazi kuna watu wamesomea, ni professional zao. Tuchukulie mfano wa hayo maswali unayoniambia kwamba hivyo kwamba kuna mtu anafanya kazi kwenye hoteli, kwenye gesti, kwenye bar, sawa eh?
yeah.
Lakini yani haji, unajua kuna kufanya kazi alafu kuna kuji express, kujiuza, sawa eh? Katika bar naozungumzia. Alafu kuna wale wanaofanya mahotelini, labda ni gesti au ni hoteli za kawaida, ni sehemu ya kazi zao. Mimi ninachotaka kuambia ni kwamba fanya kazi ile ukiwa kama taa ya Kristu kwa watu wanaoingia mahali pale.
Exactly.
Yaani usijionyeshe kwamba wewe uko pamoja nao. Yesu anasemaje? Nilikula nao na kunywa nao. Sawa? Wewe uonekane ni taa ambayo inamulika. Mtu akikuona tu Roho Mtakatifu aonekane. Acha nikwambie kitu. Shadraka, Meshaki na Abednego walipokataa kuliabudu lile sanamu, tunaona kwamba walinia mamoja na wakaungana pamoja, wakaenda kutupa kwenye tanuru la moto. Wale waliowatupa kwenye tanuru la moto na wale ambao walishadadia Aya, natamani kuongea zaidi.
Unatamani kuhubiri mtumishi wa Mungu.
Yani hapo nasikia kuchochewa na kitu fulani kwamba wale ambao waliwatupa kwanza waliteketea. Imagine wewe ambaye umenishika mimi unanitupa kwenye tanuru la moto, wewe ndio unakufa, mimi ndio ninabaki. Alafu akaingizwa kwenye tanuru ambalo limechochewa moto zaidi ya yani mara saba zaidi ya vile lilivyokuwa linawaka. Na ndani mle wakaonekana wanne na sio watatu tena.
Tena.
Ina maana katika kila jambo tunalolitenda, tukinia kwamba tunafanya kazi ya Mungu, tunafanya kazi ili tusiaibike, tusionekane walokole wa shamba, walokole hawajui kupendeza, walokole hawataki kufanya kazi, kazi yao ni kuomba tu. Unakuwa tunaona Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu wao alionekana.
Ni kitu kikubwa sana hicho.
Kabisa.
Wewe ni taa, wewe ni nuru, fanya kazi sehemu uliopo, jitambulishe, yani ikutambulishe. Mimi sipendage mtu nijitambulishe kwake. Yani ni Mungu anitambulishe, ajulikane yuko Mungu ndani yangu. Hilo tu.
Okay.
Yeah.
Hapo tumekuelewa zaidi. Yaani nafikiri hata kama kuna mtu anatuangalia ana utata juu ya mambo fulani, inakaa sawa zaidi.
Kabisa.
Napenda kwamba watumishi wa Mungu wengi wao wanafanya shughuli za kijamii, kwa sababu ndani ya jamii ndo kuna watu wengi na kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo ukijihusisha na jamii unaweza kujua vitu vingi sana. Tuje mtumishi wa Mungu sasa kwako binafsi, sasa hivi kitu gani ambacho unadili nacho?
Kweli kabisa.
Unafanya vitu vingi sana, lakini kitu ambacho umekipa kipaumbele kwa sasa ni kitu gani?
Ya, sasa hivi nilisema ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mhubiri. Ya, lakini professional yangu mimi ni muuguzi.
Okay.
Ya, kwa hiyo nina yani vitu kama hivyo nilisema na uinjilisti pamoja na uuguzi ndio vitu ambavyo ninadili navyo sana sana sana, kwa sababu nimegundua kitu kimoja kwamba katika uuguzi ninapoutenda upendo wa Kristo ulio ndani yangu, ninamtumikia Mungu na kumtambulisha Mungu niliye naye.
Unadili navyo sana.
Kwa sababu uuguzi unafanya kazi za jamii kuwahudumia watu wenye uhitaji.
Okay.
Nataka nikwambie kitu ya kwamba najisikia furaha, najisikia amani ninapomhudumia mgonjwa akatoka hospitalini akiwa anafurahi ya kwamba amepona, na anaondoka wengine na jina langu akisema Sister Sarah, wao alinisaidia. Na sijahudumia wagonjwa wachache, na zaidi ya miaka 30 sasa niko kazini. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ninaifurahia.
Okay.
Lakini Mungu pia amenipa kitu kingine cha vitabu. Ninaandika vitabu, na vitabu vyangu mpaka sasa hivi nimeandika vitabu vitatu, lakini bado sijaviachia.
Okay.
Kuna kitabu cha kwanza kinachoitwa Bila Mungu Hakuna Maisha, na kuna kitabu cha pili kinaitwa Usiwaamini, na kitabu cha tatu kinaitwa Muuguzi Msaidizi. Hiyo nimeviandika, bado viko kwenye correction, lakini nimeandika hivyo vitabu vitatu.
Okay.
Yeah.
Tunakuja hapo hapo kwenye hivyo vitabu vyetu. Nini kilikupelekea sasa utoke huko kwenye uuguzi, kwenye nini, mpaka kukaa kufikiria niandike vitabu? Kwa sababu kuna mtu anasema yeye anasoma vitabu, lakini kwako umeandika vitabu sio kazi rahisi.
Yes.
Ni kazi ambayo inahitaji akili, inahitaji muda, inahitaji utulivu. Nini ambacho kilikupelekea mpaka ukasema nina haja ya kuandika vitabu?
Yeah, mimi kitabu changu cha kwanza ambacho niliandika Bila Mungu Hakuna Maisha, nilikuwa kama kwenye tafakari ya kumtafakari Mungu namna ambavyo ananitendea.
Okay.
Unajua mimi ni single mother. Ninasomesha na ninahudumia familia yangu na Mungu ananisaidia. Kwa sasa ninajaribu kuweka sehemu yangu, yani nyumba yangu ya ujenzi. Huwa nikitazama hivi nasema Mungu nakushukuru sana.
Okay. Okay.
Lakini nilipokuwa na tafakari sana kuhusu yani Mungu aliponitoa, ni wakati fulani ambao niliugua, nilipata allergy ya dawa inaitwa Ibuprofen. Nikapata allergy ya ile dawa nikiwa nyumbani niko peke yangu. Kilichonipelekea sasa nikawaza niandike kitabu ili watu wengine waone ya kwamba bila Mungu hakuna maisha. Nikapata allergy ya ile dawa. Yani ile allergy ilinipelekea maputo usoni, yani kufumba na kufumbua nilikuwa sioni. Yani maji yanamwagika lakini maputo yamejaa, huku ukaanza kuvimba, mwili unaniwasha, kila sehemu ya mwili inavimba, inatuna. Nikatoka nyumbani kwangu kwa kupapasa kwenye chumba changu. Nilipotoka kwa kupapasa nikafika kwa mwenye nyumba, sauti nilikuwa ninayo, nikamwambia mwenye nyumba naomba msaada wako. Yule baba na mama wakatoka, wakashtuka kwanza, nikamwambia nahitaji msaada. Wakafunga mlango wangu, hawakuangalia mazingira gani wanayo, wakanibeba wakanipeleka kazini kwangu. Nilipofika pale kazini kwangu wakanipa huduma na wakaona kwamba kuna kitu kinahitajika zaidi, ngoja tumpeleke emergency ya Muhimbili. Kwa hiyo nikatoka nikapelekwa, nikatolewa pale na ambulance, nilikuwa kwenye oxygen, nikapelekwa Muhimbili. Namba nilizokuwa nazijua, kila namba nikiwaambia wapige, hakuna mtu anayepokea. Hakuna mtu anayepokea. Wakati utaona kwamba pastor ndio ataniombea nipone, wakati huo unampigia na yuko kwenye maombi, hawezi kupokea simu yako. Au yuko amelala naye amepumzika, hakuna mtu akupokea simu yako. Ndugu zangu, hakuna mtu aliyekuwa anapokea simu yangu. Baadaye sana nilipofika Muhimbili sasa, Hali ilivyokuwa inazidi, nikataja namba ya mwisho kabisa ambayo nilitaja namba ya mdogo wangu. Na yeye sehemu aliyokuwa anaishi alikuwa ni mbali kidogo, asingeweza kuja Muhimbili kwa wakati huo. Lakini akajua kwamba dada hayuko vizuri. Nilivyomaliza pale, Mungu alinipa nguvu, nikasali, nikatubu, nikakabidhi moyo wangu na mwili wangu kwake. Nikamwambia Baba, kama ulivyosema, roho yangu na mwili wangu naweka mikononi mwako. Yaani ni kitu kama unaweza kaona kama naongea uongo, kama naongea kuigiza.
Nakuelewa, nakuelewa.
No.
Binafsi nakuelewa kwa sababu nafikiri kuna mtu pia atakuwa anatuelewa.
Yes.
Kama umewahi kupitia kwenye situation ya kuumwa, lakini pia umezungumzia allergy.
Yes.
Binafsi mimi nina allergy ya sulfur.
Umeona?
Kwa hiyo ile hali ikikupata, unaweza ukafikiri ndio mwisho wa maisha.
Yes.
Manake ni hapo kwa hapo. Nafikiri kuna mtu anaelewa au kuna mtu ambaye anatufuatilia yupo katika situation hiyo.
Yes. Kwa hiyo nilivyofika pale sasa wakanipokea, nikapata neema hiyo ya kusali na kukabidhi roho yangu. Wakawa wanahangaika wale walivyo, wakaitana, wanaitana tu, nikawekewa nani, kitaalam kuna neno tunalitumia, lakini wakaweka nani ya kunisaidia kupumua oxygen zaidi ambayo wanaingiza kwenye mdomo na kuna namna wanaiseti kwenye mashine. Ile ilivyofanyika nikapotea. I mean kwamba pale kama nimekufa. Sio kama, of course nasema nilikufa kwa sababu niliona yani unajua watu wanasemaga sio unakutana na watu waliokufa sio nini. Mimi niliwaona wote ambao nilikuwa yani wamekufa, wananiita, wananiambia njoo huku ni kuzuri, njoo huku ni kuzuri, lakini napingana nao katika ulimwengu wa roho, nawaambia hakuna nini kati ya watu walio hai na wafu. Umeona? Katika hivi vile nikaona kitu kama mwanga mkali ukashuka kama mfano wa mtu. Mwanga ule sio mtu, yani ni mfano wa mtu. Nikaona kama baba yangu wa kiroho amesimama pale, amegeuka, hawezi kuangalia ule mwanga. Mimi nina nguvu ya kuangalia kwa sababu nilishakufa. Na uangalia ule mwanga. Sasa kilichotokea ni kwamba baba wakati anaongea pale, ule mwanga ule ukawa na sauti unaniambia, kwa sababu ninataka unitumikie, ninakurudisha. Lile neno ninakurudisha, sikujibu amina wala sikujibu nini. Nikajikuta nimezinduka. Wakaanza kushangilia emergency. Amerudi jamani, amerudi. Walikuwa wanashtua na pasi mara ya kwanza, mara ya pili. Sasa ile mara ya tatu inakuwa ni mwisho. Yaani ile wanataka kuweka mara ya tatu. Nikarudi. Kwa hiyo walishangilia na mimi nikaona sasa, yani nikawa na sauti. Pamoja na kwamba nimevimba bado, lakini sauti yangu ikatoka. Akasema asante Yesu. Yani hivyo. Basi wakaendelea na matibabu yao, baadaye nikapelekwa wodini, lakini nikaja nikatoka. Sasa nilivyotoka ndio nikawa na wazo, hivi kwa nini huu ushuhuda mkubwa namna hii nisiuweke kwenye kitabu?
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikaamua kuweka kwenye kitabu kwa sababu nilitafuta namba za watu ninaowajua waniombee. Kipindi changu kilikuwa kigumu, sikuwapata. Unatakiwa usimame wewe ambaye unamjua Kristo, usimame wewe kama wewe, usitegemee mwanadamu. Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga, huku moyoni amemwacha Bwana.
Kabisa.
Kwa hiyo hapo nilijifunza kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kwenye hiyo kwenye hicho kitabu nimeandika bila Mungu hakuna maisha, kwa sababu pia amenipitisha hapo. Lakini kuna kipindi pia niliachishwa kazi, nikapewa barua kabisa ya kuachishwa kazi. Nikarudi zangu nyumbani na mshangilia Kristo. Amani ya moyo ilikuwa kubwa sana, kwa sababu nilikuwa sijui, sina kosa katika kuachishwa kazi. Nataka nikwambie my dear, nilifurahi sana. Na baada ya pale niliitwa na bosi mwenyewe, akaniambia rudi kazini. Nikaenda na barua yangu, akaichana, akaitupa. Ni ukubwa kiasi gani? Ni matendo makubwa ya Mungu kiasi gani?
Ni neema.
Nina shuhuda nyingi ambazo nimeziweka katika hilo, lakini nataka nikwambie hata wewe ambaye unapita kwenye maisha magumu, amini ya kwamba bila Mungu hakuna maisha.
Hapo nimekuelewa, lakini kwa haraka haraka katika hivyo vitabu vitatu, hiyo iko cha kwanza kimebeba ushuhuda, kinaweza kumfanya mtu atamani kwa namna ambavyo umeelezea, japo ni kwa haraka, anaweza kutamani kujua yaliyomo humo ndani ni nini.
Kwenye
Lakini kwenye hivyo vingine ungetupitisha kidogo kidogo tumalize vyote vitatu, watu wajue huku ndani ya hivi vitabu kuna nini.
okay, kitabu changu cha pili, nimeongea kitabu changu cha kwanza. Kitabu changu cha pili kinaitwa Usiwaamini. Yeah, hichi kitabu cha pili nina tabia ya kuamka usiku wa manane kwa ajili ya maombi.
Okay.
Kwa hiyo Yani kuna muda ambao unakuwa kama umealatiwa kwamba yani ninawekaga time kwamba ikifika saa 9 au saa 8 leo nataka niamke niombe.
Okay.
Sasa ule muda wa kuamka saa 8 kuomba, nikajikuta yani kama nimepigwa kibao, nikakurupuka, nikakaa.
Mm.
Nilikuwa na binti yangu. Nikakaa. Nikaona kuna message imeingia kwenye ufahamu wangu wa kiakili. Hiyo message inanishurutisha niandike kupitia simu. Nikachukua simu, maana wakati mwingine naandika baadhi ya vitu ambavyo ninaviona katika ulimwengu wa roho, naandika kwenye simu yangu, alafu nakuja kuhamisha kwenye kitabu.
Mm. Mm.
Ikanijia ile message namna ambavyo watu wanatakiwa wamwamini Mungu kuliko kuamini wanadamu. Yaani katika ile message ilikuwa kwamba niandikie watu kwamba wamwamini Mungu, wasiamini wanadamu. Na katika kumwamini Mungu, usipomwamini, usiamini wanadamu, ni kwamba yani nikaonyeshwa kama maono kwamba watu unaowaamini wanakuwa na jeuri kwa sababu unawaambia vitu vingi vya maisha yako, alafu wao inawezekana ni wakimya au na wao wanatunga vya kwao ili uone kuna ushirikiano.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nikaiandika ile message kwa namna ya kimbingu ambavyo Mungu alinisaidia.
Mm.
Nilivyomaliza pale nikaisendi kwenye magrupu mengi mengi, ikiwemo sehemu za kazi, kazini kwangu na sehemu mbalimbali. Nilipata mrejesho wa ajabu sana. Kila mmoja akasema yes, kila mtu akiongea lake, kweli usimwamini mwanadamu.
Ongea lake.
Wengine anasema niliwaamini mamangu mzazi, lakini mamangu mzazi kumbe nilikuwa nikimwamini alikuwa hanijali, anajali ndugu zangu.
Mm.
Mwingine akasema nilikuwa sijui na hiki na hiki na kile, lakini kuna mimi sasa mwenyewe siku nakumbuka ilikuwa Jumanne, Jumatano, Alhamisi, kazini kwangu mwenyewe kuna watu ambao nilikuwa ninawaamini asilimia zote.
Mm. Mm.
Nikiingia kwenye maombi napiga magoti na waombea kwa majina.
Kwa mzigo.
Dada, unaelewa? Kwa mzigo, nawaombea kwa mzigo.
Yeah. Eh.
Lakini ikaja ikatokea kwamba alikuja mtu kutibiwa. Ili naomba tu nilisema kwa sababu nimeliandika.
Mm.
Alikuja mtu kutibiwa. Alivyokuwa amekuja kutibiwa yule mtu ni mimi niliyemfanya aje pale.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo nikawa nahudumia yule mtu, lakini naendelea kuwahudumia wengine. Ikaonekana kwamba nimeng'ang'ana kwa yule mtu ambaye alikuwa ni ndugu, yani ni familia, na mimi ndio niliyomsababisha aje pale, kwa sababu naelewa pale ni pazuri na kuna watu wazuri madaktari.
Okay.
Lakini kilichotokea ni kwamba kumbe wale niliokuwa nao walikuwa sio na upendo wa kweli.
Mm.
Wakasendi maneno kwa uongozi wa kawaida. Baadaye uongozi wa kawaida siku ya pili yake nikaitwa, nikaonywa. Iliniuma sana kwa sababu sikuwa na kosa.
Mm.
Nikapewa warning, nikasema asante Mungu. Na wale walio nani pale nikawaomba msamaha, nikamshukuru Mungu. Baada ya hapo tena ile tendo likatokea jioni. Yaani niko kwenye utendaji wangu wa kazi, jioni tena yule mtu akaja akani crush, na ni mtu ninayempiga magoti nikimwombea, akani crush.
Mm.
Nikajikuta hasira ya kiroho na kumbukumbu ya kile nilichokiota kimeingia katika ufahamu wangu.
Mm.
Nikanil, nikapiga magoti chini. Sikuangalia uniform, sikuangalia niko sehemu ya public kwamba watu watanielewaje na mimi niko kwenye nani. Nikaanza kulia machozi, nikamwambia Mungu, umesema na mimi ili hili jiji litokee niliweze au ni nini? Nikalia sana. Nikapata watu ambao wakanishika wakaniambia, nyamaza, wewe ni mtumishi wa Mungu, usiongee zaidi, kwa sababu ukiongea zaidi itamcost yule mtu.
Kabisa.
Basi nikawa nimeamini kwamba kile ambacho Mungu alizungumza basi ni sahihi, ni halisi.
Ni halisi pia. Mhm. Hapo naamini kuna mtu anajifunza, kwa sababu kwenye jamii zetu kama ulivyosema, ulisendi tu message lakini ukapata mkubwa.
Ya, kwa hiyo usiwaamini. Mrejesho mwingi sana.
Kila mtu ana maumivu yake, kila mtu ana jeraha lake.
Yes. Hebu imagine mama yako mzazi anakufanya usikie maumivu ya moyo.
Mm.
Mama yako mzazi. Ina maana nisimwamini mama, nisimwamini mtoto hao. Kwa hiyo hiyo ni karia yangu ambayo kwangu sichukulii kama kitu cha mchezo, nachukulia kama huduma kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yangu na naifanya kwa upendo mkubwa.
Mm.
Acha niseme naipenda sana kazi yangu ya uuguzi sana, my dear.
Hongera, japo tukienda mahospitalini tunaogopa kukutana na wauguzi wa kike. Wengi wanadharau sindano ambayo haiumi yake kuchoma inauma sana. Kabisa. Unasema bora nikutane na mkaka. Lakini hongera kama unaifanya kazi yako kwa ufasaha lakini kwa upendo mkubwa.
Kubwa
Mungu akubariki sana, lakini natamani tupate muda mwingine kwa ajili ya hicho kitabu cha wauguzi, niwe special tu kwa ajili ya hicho kitabu chengine inayoelezea vitu kama hivyo.
ya kitabu. Yes. Asante sana.
Kwa hiyo tutafuta muda mwingine, lakini Mungu akubariki sana.
Asante.
Karibu sana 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 sana. Mtumishi wa Mungu popote ulipo unayetufuatilia, Mungu akubariki sana kwa muda wako, lakini endelea kutufuatilia kwa sababu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kuna vitu vingi vizuri vinakuja, lakini watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wana vitu vingi vinavyohusu huduma, lakini pia vinavyohusu maisha kwa ujumla, maana sisi ni watu wa Mungu, tunaenda kanisani lakini tunarudi tunaishi kwenye jamii. Mungu awabariki sana. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Stella Shao. Ubarikiwe.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.